Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya yote kutokea, Mama Dangote pamoja na familia yake kuona kama wamemtenga Naseeb Junior na haikuwa vizuri zaidi kwa yeye Mama Dangote kuonyesha kwamba hamuhitaji tena Naseeb Junior, na pia inaonyesha kabisa kwamba hamtaki tena Tanasha Donna Oketch, lakini pia inaonyesha kabisa kwamba hana mapenzi ya dhati na familia hiyo iliyoko pale 254. Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote yeye mwenyewe ni kwamba ameweza kufanya kitu kikubwa sana, au sio? Ameweza kufanya kitu kikubwa sana. Kwanza kabisa ameweza kuonyesha kabisa kwamba anamchukia sana Tanasha Donna Oketch. Tunaambiwa kwamba anamchukia Tanasha Donna Oketch kutokana na jinsi ambavyo hana maelewano mazuri pamoja na Diamond Platnumz, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Mama Dangote hawako kabisa katika maelewano mazuri, hawapendani na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimeweza kufanyika kwa Mama Dangote kumfanyia Naseeb Junior, tunaambiwa kwamba Mama Dangote yeye mwenyewe au sio, ni kama ameweza kufanya kitu ambacho hata Diamond Platnumz ni kwamba hajapenda hata kidogo. Tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba ameweza kutokwa na machozi baada ya kuona Mama Dangote akimbloku Naseeb Junior. Yaani kitu ambacho kilichokuja kutokea ni kwamba Mama Dangote ameweza kumtoa machozi Diamond Platnumz baada ya kuweza kumbloku Naseeb Junior. Kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kuna chuki iliyojificha kati ya Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa nini wanafanya kitu kama hichi? Tunakumbuka Diamond mwenyewe aliweza kumkataa mzee wake mzee Abduli kwa sababu ya kwamba mzee Abduli hakuwa akitoa matunzo kwa Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku tukaona kabisa kwamba mzee Abduli akaja kukataliwa kuwa ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, na mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba mambo au sio, mambo ambayo yanazidi kuendelea ni kwamba Mama Dangote aliweza kukataa na kusema kwamba mzee Abduli sio mzee au sio baba halali wa Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba mzee Abduli alifanya kosa ambalo ni kubwa sana, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba hawamtaki, hawampendi hata kidogo. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana ni kwamba mzee Abdul au sio, ni kama hapendwi kabisa. Hapendwi kabisa kuhusiana na jambo ambalo linaendelea. Yeye mwenyewe mzee Abduli ni kama anapambana na hali yake, lakini pia tunaona kabisa kwamba mzee Abduli anapitia kipindi ambacho ni kigumu kweli kweli. Sasa ni kwamba mzee Abduli ambaye tunaona yeye mwenyewe ndio alikuwa anayafanya kipindi kile Mama Dangote hakupendezwa nayo, ndio kitu ambacho kitakuja kutokea kwa Tanasha Donna Oketch. Tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba amepanga kutokuja kumpelekea mtoto kabisa Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz ni kitu ambacho kitakuja kumvunja moyo, na inaonekana kabisa kwamba ile safari ambayo Diamond Platnumz alipitia katika maisha magumu na vipi na vile, lakini sasa hivi ni kwamba Naseeb Junior atakuja kumfanyia kama alivyomfanyia mzee Abdul. Sasa tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko katika mabano na haijulikani ni kipi ambacho atakifanya baada ya Mama Dangote kufanya hivyo, kwa sababu Mama Dangote yeye mwenyewe tunaona yuko karibu zaidi na Zari. Kwa hiyo inasemekana pengine labda Zari amesababisha hayo yote, na hii inawezekana Diamond pamoja na Zari kuja kutengana. Inawezekana kabisa kwamba Diamond na Zari kuja kutengana, kwa sababu inawezekana Diamond akaweza kukataa yanayoendelea, kwa sababu inawezekana kabisa anaweza Inaweza ikawa ni sababu ya Diamond Platnumz mapenzi yake na Diamond na Zari yakaja kufa. Kwa hiyo tunaona yeye mwenyewe Simba, tunaona kuna picha jana zinasambaa akiwa katika muonekano tofauti kabisa, akiwa katika muonekano akiwa amefuga ndevu nyingi sana, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba Diamond ana mawazo kwelikweli, kwamba anatamani familia yake yote iwe katika amani, wapendane, wasichukiane, kila mtu aweze kumheshimu mwenzake, na visitokee visa vya hapa na pale wakashindwa kuelewana. Na yeye mwenyewe pia Diamond tunaona anahakikisha kabisa kwamba hawagombani. Na anaishia kusema kabisa kwamba wanawake wake wanapitia kiasi kikubwa sana, kwa sababu wanapitia katika kipindi kigumu kutokana na mitandao ya kijamii. Lakini sasa mitandao hiyo hiyo ya kijamii tunaona pia mama yake mzazi ameonekana, au sio, ameonekana kabisa kwamba kutoridhishwa na mambo yanayoendelea na Tanasha Donna Oketch, na pia tunaona tunaambiwa kwamba pengine sababu nyingine inawezekana Omah Lay pamoja na Tanasha Donna Oketch wakawa katika mahusiano ya kimapenzi, na ndio maana akaamua kumblock kwa sababu Omah Lay ni Mnigeria. Kwa nini Tanasha yuko katika mahusiano na Mnigeria huku akijua kabisa kwamba yeye ni mke wa Diamond Platnumz? Sasa tunaambiwa kwamba yeye mwenyewe Mama Dangote, au sio, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kabisa kwamba wazi kwamba hahitaji tena Diamond, no, hahitaji tena Tanasha awe katika mahusiano na Simba, na hii inaashiria kabisa kwamba hatokuja kukanyaga tena katika ardhi ya Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote ameweka kizingiti kati ya Diamond pamoja na Tanasha, manake ameweza kuvunja mahusiano sasa. Kwa hiyo kama ameweza kuvunja mahusiano ya Diamond na Zari, manake ni kwamba Diamond hatokuja tena pengine labda kumuita tena Tanasha, pengine labda amfuate yeye kisirisiri, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hili jambo limeonekana kumpa wasiwasi Diamond, lakini pia inawezekana kabisa kwamba likampa huzuni na mawazo mazito, kwa sababu kama damu yake mwenyewe inakataliwa na mama yake, ni kitu ambacho kitakuja kuleta maswali mengi sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Diamond akawa amechukizwa na kitendo cha mama yake. Sio kila kitu anachofanya bibi mkubwa ni kiko sahihi, lakini kuna vingine vinakuwa vinazidi mipaka. Sasa itakuwaje? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.